Hi people, I hope you're doing good. Welcome to my channel. Kama huja subscribe, is the highest time you subscribe because mambo inaendelea kuchemuka kwa mtandao. Sawa sawa? Is the highest time you subscribe because you are missing a lot. Okay? Make sure you subscribe, make sure you like the video, leave a comment, tell me what you think about today's video. And I'm so happy inviting you to this channel. Oh, na for my returning subscriber, kidogo ni sahau. Wa, aki nyinyi ni watu wa nguvu. Kama you always return to watch my videos, I don't take it for granted. By the way, I love each one of you. Whoever subscribes and returns back to watch my videos. Imagine, I don't take it for granted. I love each one of you. I love you. I love you. Okay? Down to the video of today. Tuache kierere mob. Okay? Yeah. Nilikuwa nimewaambia aje kwa hiyo video ingine aje. Kama hujawatch hiyo video ingine, kimbia haraka haraka watch. Ndo uendelee kuelewa ni nini naendelea kuambia. So, according to whatever I said yesterday was the same thing happened. Niliwaambia aje Charles ni mkola. Then inasemekana ya kwamba Charles, Officer Charles, mwenye amekuwa karibu karibu sana sana na Senior Dave, Kumbe ni brother ya Bravo. Mmesikia hiyo? Kumbe Officer Charles ni brother ya Bravo na ni mkora. Alikuwa amemletea drink, alikuwa ameletea Senior Dave drink, na nikawaambia, Na nikafanya video jana na nikawaambia Senior Dave ni kama atapoisoniwa na Officer Charles. You remember alikuja akiomba food and he had two drinks energy na hazikukuwa na seal. Kumbe ukweli alikuwa amepanga kunini kumharm, alikuwa amepanga kumpoison na hiyo drink. Na kitu yenye hata inafanya kabisa mtu aelewe kabisa huyu ni mkora mwingine pia mwenye alikuwa anajifanya kakondo, Alikuwa anajifanya sana, na at least saa hii tumeng'amua hiyo story, hiyo mambo zake. Kumbe alikuwa na mthreaten eti atoe M-Pesa statement, ati
Wewe. Wewe. Wewe unijui wewe. Wewe ni kuniona unanionanga.
alikuwa ame receive 2 million.
Wewe unijui. Unajua wewe unijui wewe. Unanionanga bro. Wewe unanionanga.
Senior Dave akamuuliza, "Who sent those 2 million to me?
Tukicheka cheka hapa na wewe. Na hizi ujinga zako.
Who sent them?"
Sema content zako za ufucking mimi sitaki kujua.
Ako hapo hadi hataki kusema ukweli, hataki kusema ni nani alimtumia hizo 2 million.
Wewe usinichezee mimi, usiniletee ujinga.
Na yeye Senior Dave, cause alikuwa na mthreaten kumpiga risasi hadi alikuwa anaenda kutoa risasi. Unaona? So Senior Dave ikabidi tu aitishe statement kwa Safaricom, na ndivyo tu hivyo alifanya.
Fungulia message za M-Pesa. Fungulia message za M-Pesa kwa hii simu. Mkubwa, Fungulie message. Sitaki bunduki tafadhali.
Alitoa M-Pesa statement na akaweza kumpatia
Nifungulie message. Mimi sijakuja hapa kucheka na wewe. Tafadhali fungulie message hapa.
Officer Charles.
Nikwambia hujaiona nimekasirika.
Na the way tulikuwa tunakuheshimu, na vile tulikuwa tunakuheshimu, we used to salute you, we used to salute you each every day, every day, time yoyote yenye ulikuwa unajitoa mhanga, unaenda unasaidia Senior Dave kutafuta babake, then umemgeuka.
Fungulie message. Safi. Mkubwa, unaweza nishoot.
Kumbe mtu mwenye ako karibu na wewe ndo anageukaga mtu. Now I understand. Now I understand the rhythm. 'Cause we mambo ni mengi, mambo ni mengi. 'Cause si wenyewe tulikuwa tunadhani you are there to assist, you are there to Yani to be beside Senior David. Kumbe hatukukuwa tumeona other side of you. We ni thug. Mkora sugu. Hata sijawahi sikia ati polisi mwenye anaitisha mtu statement na hakuna chenye anafuatilia, ati ametumiwa 2 million. Who does that? Yaani unaitisha mtu hadi privacy zake kwa studio yake, hata si kwa police station or something, kwa studio yake na si kwa koti. Kwa koti yes you can ask, but kwa studio ya mtu, how do you have the guts? Where do you get those guts? Kuuliza mtu statements zake. Kumbuka these are the privacy. I mean, hizi ni privacy za Senior Dave. You hafai kuexpose privacy zake. The same case applies. Hata we kwenye unakaa, kumbuka Senior Dave hajawahi expose. And you are there threatening Senior Dave, asking for statements, the privacy one, za M-Pesa. Alafu tuambie we si mkora. Kumbe brother ya mtu akiwa mkora pia yeye anakuwa mkora. So mnashikania na huyo brother yako, bravo. Now we get the concept. Now we get whatever we were looking for. Now we had it. We had the clue on whatever you're doing. Wase wase, uko hapo na uja subscribe, uko hapo na uja like the video, you are missing a lot. Make sure you subscribe. I'm out.